Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na Friji Bovu mzee wa kutema cheche zenye fact ndani yake. Kama wewe unataka kubishana naye kwa hicho ambacho atakachokiongea, basi uje na fact either kwa comment ama ujirekodi ubishane naye kupitia kwenye akaunti yako kwa kumtagi. Bwana, sisi tuko hapa tunazungumzia michezo na kama kawaida bwana, Mzizima Dabi jana imefanyika pale kunako visiwa vya Zanzibar ndani ya New Amaan Complex. Tukashuhudia pale mnyama Simba bwana akimrarua Azam FC goli 2-0, magoli ya Leonel Ateba pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Mambo mengi sana yamezungumzwa huko. Friji Bobu yeye anasemaje? Bwana mzee wangu, uko vizuri?
Bwana niko salama.
Kama kawa.
Good to see you. Good to see you, my brother. Good to see you. My brother, you are warmly welcome. Priska Kishamba and Kishamba Media, of course. Most welcome. Leta maswali.
Bwana.
Kimombo sasa hivi nakwambia napiga tu kimombo.
Kimombo.
Vitu vizito kaka.
Mposa huyu kaka.
Ah, Mwamposa anasababisha yote. Kwa hiyo sasa hivi najifunza Kireno. Kimombo nimemaliza sasa naanza kupiga Kireno. Wachezaji wengi wa Reno wanakuja sasa hivi nimesikia. Ukiacha wa Colombia kuna Wareno wameanza kuja mjini.
Siku tumeenda kwenye media day pale ya Simba bwana, kuna wachezaji tulikuwa tunawakwepa kisa Kireno.
Niliona kwa mnawakimbia the nyingi nini?
Tunakimbilia kwenye Kifaransa na Kiingereza tu.
Anasema mpira umekuwa. Zamani ya mambo ilikuwa tuyaoni. Walikuwa wanakuja wa Kongo, wa Zambia. Walikuwa watusumbui. Sasa hivi wanakuja wa Colombia, wanakuja Wareno. Basi wanatupa tabu kweli kweli sisi watoto wa kimaskini tuliosoma shule zetu zile za nani, kindergarten, zile shule za tabu zile za kuungaunga. Lakini leo hii walau kwa uchache tunaishi.
Kabisa.
Leta maneno bwana.
Da, bwana ni freshi, tumeshuhudia bwana Mzizima Dabi pale visiwani Zanzibar jana. Mnyama Simba akivuka bahari wanakuambia anakuwa na makali sio kitoto. Jana goli 2-0, Musa Kamara akiendeleza ubora wake ule. Lakini swali la wengi ni kwamba kwa nini Musa Kamara alichaguliwa kuwa man of the match wakati Azam FC shoot on target ilikuwa ni moja tu? Ni kama jamaa alikuwa anasoma gazeti kule nyuma, lakini alikuwa man of the match. Pengine jicho lako wewe kwenye man of the match kwa jana likoje?
Bana, tena umeanza patamu. Unajua nimeona mjadala leo watu kwenye vyombo vyao vyote, hata kwetu kule pale na kufanyia kazi kwetu Sibuka FM, mjadala ulizuka huo, lakini tukaumaliza ule utata. Unajua mambo yameshapitwa na wakati. Zile zama za zamani goalkeeper kazi yake ni kukaa kama amegongelewa misumari hivi. Yale mambo yameshapita. Yaani goalkeeper anakaa tu hivi anasubiria. Angalia kitabu changu bwana. Yaani enzi hizo goalkeeper eti yeye apigiwe tu achukue. Unajua sasa hivi in modern football mambo yamebadilika sana. Goalkeeper ni yule ambaye pia anahusika zaidi kucheza mpira uwanjani. Sio yule goalkeeper anasubiria apige mashuti, aokoe, afanye save na mambo kama hayo. Sasa jana alivyopewa Musa Pinpin Kamara, mimi niliwa appreciate sana watu wa tuzo na watu wa kamati ya tuzo. Kwa nini? Nikasema sasa tumeanza kuona mabadiliko makubwa sana. Haya mambo tulikuwa tuyaoni zamani, lakini sasa tumeanza kuyaona. Unaona mambo hayo wakati hakuna shot on target, hakuna kashikashi, lakini goalkeeper anapewa tuzo. Ni maturity hali ya juu sana. Musa Pinpin Kamara shoot ni moja on target. Iko moja Faisal pia alipiga kala Besela. Hakuipata, alienda juu hajagusa ule mpira lakini ajaribu kusafiri. Sasa mimi point yangu ni kwamba Musa Pinpin Kamara, yale mashambulizi yote ambayo ulikuwa unayaona Simba wanawapeleka moto kwelikweli kwa Azam FC, Musa Pinpin Kamara alihusika kwa 100%. Kwa nini? Goalkeeper Musa Kamara akiwa katika eneo lake la ulinzi anaongezeka na yeye anakuwa kama mchezaji wa ndani. Yeye ndo anausoma ule uwanja, anautazama ule uwanja wote. Mita 100 anaangalia uwanja ule wote. Nikipiga wapi nitapeleka hatari wapi, nikipeleka wapi nitapeleka hatari wapi. Miguu yake iko vizuri sana kuanzisha mashambulizi. Goli la kwanza la Leonel Christian Ateba Mbida limetoka kwenye miguu yake. Alipiga pasi, mpira unachezwa pale chini na mabeki, unapigwa mrefu, unamkuta Joshua Mutale, unamkuta mtaalamu Yancha Leahua, unadondoshwa chini, unamkuta mwamba Christian Leonel Ateba anaondoka na msitu wa watu, anaenda anafunga. Sasa goalkeeper mchekea mchekea hawezi kupiga, hawezi kuanzisha mashambulizi vile. Goalkeeper mwenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi chini kwa maana sweeper, lakini pia footwork ikiwa nzuri, ina maana ni hatari zaidi kumshambulia opponent wako. Kwa sababu yeye ndo anaweza akaangalia sasa hivi huu mpira nimpe nani Nani ampe nani, nani ampe nani, tutengeneze goli, kwa maana kutengeneza eneo la uwanja na kuwa na vacuum kubwa hivi. Kwa hiyo Mwamba amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, hata goli limetokana na miguu yake na ubongo wake pia. Kwa hiyo kwangu mimi amehusika katika kutengeneza idadi ya magoli, hata yale magoli mawili ya jana, lakini pia hata kufanya mpira uonekane flexible sana. Ile flexibility ya wachezaji wa Simba imeonekana kupitia Musa Pinpin Kamara. Wewe unakumbuka hapo nyuma kidogo Djigui Diarra aliwahi kukosekana kwenye klabu yake Young Africans. Nakumbuka Yanga anacheza na CR Belouizdad, wanaenda kucheza Algeria kule. Yanga walichapa chuma tatu miguu ya bajaji. Metacha Mnata alikuwa anaanzisha mashambulizi hapa, alafu watu wanachukua mali. Sometimes anabutua tu bup, Madu anachukua mpira. Yaani anabutua alafu kiungo wakati anachukua mpira bup, anatanguliza mbele playmaker, anasababisha winga anaondoka wa kamba. Metacha huyo. Lakini Djigui Diarra unafahamu utulivu wake, namna ambavyo huwa anaweza kuswitch, piga pasi za pale pale, maadui wakati wanasogea kipa ndo anaona. Sasa ule mfano ndo Musa Pinpin Kamara, kitu alichokuwa anakifanya jana. Alikuwa anawavuta wanasogea. Anaanzishiwa pasi na Che Malone Fondoh na Awab Razaki Hamza, alafu yeye anasoma wanakuja wangapi. Akiangalia anamuona Mwamba Nasoro Saadun amesogea. Akiangalia anamuona Faisal amesogea. Akiangalia anamuona Idi Suleiman Nado amesogea. Anachofanya ni nini? Anapiga mpira katikati, unamkuta Fabrice Ngoma, Debora Fernandes Mavambo. Sasa ile ni maturity na ubora kweli kweli wa magolkipa ambao wanafanya vizuri Ulaya. Wanasema kwenye modern football magolkipa world class lazima wawe na footwork nzuri, lakini pia wawe na quick reaction, maamuzi ya haraka sana. So to me amehusika kwa namna moja ama nyingine kuichezesha Simba na ikawa na ile composure hali ya juu, lakini ile flexibility ya wachezaji wa Simba. Ingawa hajapata kashikashi yoyote, lakini una enjoy kumtazama. Zamani ilikuwa uenjoy kumtazama kipa kwa sababu wewe unajua tu akipigiwa amekaa msalabani, anauwai vup, anaanzisha buu manati. Unakumbuka hizo nyuma? Sasa hivi unaenjoy goalkeeper anapigiwa mpira, ana control kwenye deep freezer, anashusha. Ulikuwa unamwona Musa Pinpin Kamara jana, anawekewa mara alafu anashusha. Wow. Anazima chini alafu anaangalia yuko wapi Nasoro Saadun. Saadun jana alikuwa anafichwa na Musa Pinpin Kamara. Kamara anaangalia Che Malone yuko wapi? Abazaki Hamza yuko wapi? Fabrice Ngoma yuko wapi? Debora Fernandes Mavambo yuko wapi? Yuko wapi Anchalea Uwa? Yuko wapi Mutale? Yaani mwamba yeye ndo anapanga. Yaani kama ni mfuko wa silaha za kivita au ramani ya vita, jana yeye ndo alikuwa amepewa na kocha Fadlu Davids, kwa maana bana, sisi tushamaliza mazoezini, kazi kwako. Wewe unauona uwanja, unamuona Mutale anavorukaruka, kila mmoja unamuona. Sasa wewe jua namna gani ya kuchezesha timu yako brother. Sasa hivi makipa wanaohitajika duniani ni aina ya Musa Pinpin Kamara. So kukabidhiwa tuzo yake ni sawa, kwa sababu ana uwezo wa kudaka ile 1v1, ana uwezo wa kumsoma mpinzani anakujaje, quick reaction yake ni hatari sana, anajua muda huu nianzisheje, anajua muda gani nipozeshe. So yule ni mmoja wa makipa bora kwa sasa ambao anakuja kuchallenge pia magolikipa ambao wamekwisha toka na wakasumbua hapa katika ligi misimu mitatu au minne. Tuzo ni halali kwenda kwake.
Okay.
Yeah. Wale wanaopinga kwamba eti oh, tuzo alipaswa kupewa sijui Debora Fernandes Mavambo, sijui nini, walikuwa wanaona kazi ya Musa Pinpin, unamwangalia una enjoy kumwangalia kipa. Ah, mambo yashapitwa na wakati. Yaani tushavukaga huko kitambo, yani eti unamwangalia kipa anavyofanya. Ah, brother. Kipa alikuwa watu hawamchukulii kwa sababu watu walikuwa wanamchukulia kipa kama shabiki tu, ni mchezaji wa ziada. Kwa sababu kama vile yeye kazi yake ni kuokoa tu michomo, lakini kipa sasa hivi anahusika kucheza mpira. So jamaa anajua sana.
Bwana, nadhani kwenye hilo tumeshalimaliza. Yes, nimeshalielewa.
Naongeza kitu. Footwork yake, lakini pia timing yake, unaelewa? Brain capacity yake, anticipation, anasema anticipation zake, unaelewa? Kwa hiyo ni kipa aliyokamilika kweli kweli, na anakuja kumchallenge. Kuna bwana mmoja anakuja kuchallengewa once again. Msimu uliopita Djigui Diarra alichallengewa na mwamba anaitwa Ley Matampi wa Coastal Mangush pale. Ley Matampi akachukua tuzo ya goalkeeper bora. Mwamba alikuwa na clean sheet nyingi, lakini pia alikuwa na saves nyingi sana. This time ameongezeka Musa Pinpin Kamara. Ley Matampi kuisha mafi shughuli. Shughuli yake imekwisha kwa sababu Coastal Union hajashinda mchezo wote mpaka sasa. Yeye mwenyewe ameshanyanyua mikono, ametupa taulo Ley Matampi. Vita iko kwa Djigui Diarra na Musa Kamara. Na leo hii mimi ukaniambia tu kana usingizini bwana. Unaondoka na nani? Nakwambia ni mapema sana. Diarra misimu ni mitatu, ni msimu wake wa tatu kwenye ligi. Amechukua msimu mmoja tuzo ya goalkeeper bora, amekuja amefiatuliwa msimu uliopita. Lakini kwa awamu hii, kwa namna ambavyo namuona Musa Pinpin Kamara na safu yake, Diarra alikuwa anabeba pia na safu ya ulinzi. Hilo watu wanalisahau.
Yeye ni bora sawa, lakini safu yake ya ulinzi Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca walikuwa very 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 solid. Ukuta ulikuwa solid sana, ukuta upitiki. Sasa Musa Pinpin Kamara sasa hivi naye ana ukuta solid. Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Inspector Karaboue Chamou. Kwa hiyo vita ni kubwa katika kuhakikisha nani anaondoka na tuzo msimu huu ya goalkeeper bora. Kwa haraka haraka, kama ndo mara ya kwanza umekuja kutazama ligi yetu, alafu ukafikiria haujui kwamba Musa Pinpin Kamara amekuja msimu gani kwenye ligi yetu na pengine ameshacheza mechi ngapi, unaweza ukawekewa Musa Kamara na Djigui Diarra ukaambiwa bwana mchague goalkeeper wako bora mpaka sasa ulivyotazama mpira. Unaondoka na Musa Kamara unasema ah, huyu moto sana, lakini ukikumbuka kwamba ndio kwanza ana mechi mbili, ana mechi zake tatu sasa za ligi kuu, lakini pia ana mchezo wa dabi, alafu kisha ameshacheza kombe la shirikisho dhidi ya kikosi ya Al Ahli Tripoli akifanya saves ya dunia. Kwa hiyo unaweza ukaondoka naye vup, lakini unakuja kukumbuka kwamba he need more time, yani anahitaji muda wa kutosha, kwa sababu ili kuprove kwamba wewe ni goalkeeper bora walau ucheze misimu miwili hadi mitatu inaweza tukajua, lakini kwa jicho tu la haraka haraka goalkeeper mzuri unamtambua kwa mechi moja au mechi mbili kwa kile ambacho anakifanya uwanjani. So kwa kila kitu wanaendana, footwork, namna ambavyo timing yake kudaka mipira 1v1, lakini kuanzisha mashambulizi chini kwa maana ni sweeper, si ndio? Build up inaanzia chini, wako sawa, lakini anachomzidi sasa Diarra ule urefu wake.
Bwana Musa Kamara ni mrefu.
Jamaa height yake inambeba sana, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaa kweli ukawa umezidiwa, umepigwa kwenye engo, sijui unajua hizo, pigwa kwenye engo, Musa Pinpin anaenda kule, height yake inambeba. Lakini kingine ni ile determination yake na composure na utulivu, unajua eh? So kuna namna ambavyo tutapata ladha nzuri sana. Vita ni kubwa katika eneo hilo la goalkeeping kwa sasa, ingawa tunampa time tumuone anaweza akasustain kama Djigui Diarra akawa na consistency kwa misimu miwili mitatu, then tunaweza tukasema okay fine, sasa anatosha, tunaweza tukaanza kumlinganisha. Lakini kwa uchache huo naweza nikasema Musa Kamara amekuja kuadd kitu kikubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Let's go.
Bwana, tumeshuhudia Simba ikicheza mchezo wake wa ngao ya jamii, ule mchezo wa kwanza kabisa Simba ilicheza kwa pumzi kubwa sana, watu wakasema, walikuwa wanasema hivyo dhidi ya Young Africans. Lakini mechi ya pili wakacheza na Coastal Union, walicheza kwenye pressure ndogo sana, watu wakasema ah, hii Simba vipi? Lakini juzi Simba amecheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, back to back anakuja kucheza na Azam FC. What fantastic kiwango ambacho amekionyesha Simba Sports Club. Tunaweza tukasema taratibu kwa asilimia zaidi ya 50 Simba imeshaanza kujipata.
Bana umekwiva. Ah, sijui unaenda kupiga wapi kozi ya maswali bwana. Umekwiva ndugu yangu Morris. Bana umepita vizuri sana. Of course tulishuhudia Yanga na Simba namna ambavyo Simba walitumia nishati kubwa sana. Wanapokuja kwenye mechi yao dhidi ya Coastal Union, Simba walikuwa wanatembea uwanjani wamechoka kweli kweli, wametota kweli kweli. Almanusura tu Coastal wasawazishe, ingekuwa sio ubora wa Musa Pinpin, ilikuwa one against one, unaikumbuka ile, sio? Musa Pinpin akaokoa kwa kutumia miguu yake. Unaambiwa mikono ikifeli miguu inabidi ifanye kazi. Nakumbuka hiyo scenarios. Lakini juzi wakati wamecheza na Al Ahli Tripoli walimwaga jasho maradufu mara zaidi ya Young Africans. Unaelewa? Ile ya Yanga walikuwa wanajua of course ni ngao, lakini pia wachezaji walikuwa ndio kwanza kila mmoja anataka kujionyesha, lakini bado wachezaji walikuwa hawajaanza kupata ile maintenance, kwa maana sasa kama kweli mimi ni mwamba ni sukumane na Young Africans niweze kujipima. Yani ile mechi ni Simba walikuwa wanataka kujipima ubavu na Yanga hivi, na sisi tunaweza tukatikisa kweli Young Africans, wale watu waliosajili quality, kikosi ambacho kimetulia, lakini wanakutana na Al Ahli Tripoli heavyweight kweli kweli pale. Cristovao Paciencia Mabululu jitu kweli kweli lile, bilioni 4 imelala pale, alafu wanasukumana nao, wanaenda wanampiga goli tatu safi kabisa. Wanapumzika siku ya kwanza, ya kwanza wanafanya recovery, ya pili wanafanya mazoezi, ya tatu wanaenda kucheza Zanzibar New Amaan Complex. Hata mimi binafsi nilijua kwamba kama kocha atatumia kikosi kile kilichocheza na Al Ahli Tripoli, Azam anaweza akamdhalilisha Simba. Ingawa nilisema sioni Azam akimfunga Simba kutokana na namna ambavyo msimu huu ameanza ligi. Unaelewa? Lakini sasa nashangaa kocha bwana akaleta kikosi kile kile. Tofauti ni Yusuf Kagoma tu alikosekana. Unaelewa? Alicheza Fabrice Ngoma na Debora Fernandes Mavambo. Wakati huo Kagoma ndo alikosekana. Tazama namna ambavyo mnyama alicheza ule mpira. Hatamani kumaliza. Yaani hatamani kumaliza dakika 90.
Sasa nataka kuambia kitu kimoja kwamba wachezaji sasa tayari wamesha adopt mbinu za kocha, wamesha adopt mazingira, mifumo yote imeshaingia kichwani, lakini pia fitness level yao imepanda kwa hali ya juu. Intensity ya kila mchezaji iko kwa level ya hali ya juu sana. Lazima upongeze benchi la ufundi hasa likiongozwa na yule fitness coach wao, anafanya kazi kubwa sana. Watu hawamuimbi, kuna watu hata jina tu la fitness coach sasa hivi hawajui, lakini kile ambacho anakifanya kwa wachezaji ni kitu kikubwa sana. Kufikisha ile level ya wachezaji kuwa na fitness ya hali ya juu, unacheza dhidi ya Al Ahly Tripoli, alafu unakuja kucheza dabi ya Mzizima ambao Azam wao hawajatumika. Wapya? Wapya?
Sio nitolewa.
Hawajaguswa. Yaani Azam hawajaguswa. Wapya?
Unakuja kumchapa.
Unanielewa? Yaani Azam kacheza na mechi yake ya kwanza na JKT Tanzania, akacheza na Costa, akacheza na KMC. Si ndio? Akashinda goli 4, Nasoro Saduna kuonekana pale. Wakaja akacheza na Pamba, wanatipili ndanda, wakaribia wakausho damu pale Chamazi, sio?
Tia maji, tia
Tia maji, tia maji, wanakuja wanapata ushindi dhidi ya Coastal Union, wana Mangu Shagosi wa Ndima. Alafu akapumzika pale.
Relax.
Kwa sababu Coastal wenyewe sasa hivi hoyae, kwa hiyo hata hawajatumia nguvu kubwa sana. Wanakuja dhidi ya Simba waliotumika kweli kweli. Alafu akashindwa kuwafunga na Simba ndo akawapigia mpira mkubwa kweli kweli Azam FC. Kwa hiyo kocha wa viungo anafanya kazi yake vizuri sana. Kocha mkuu Fadlu Davids anafanya kazi yake vizuri sana. Kwanza kuwalisha wachezaji ndimu, wachezaji wakawa wakali wakatili namna ile, sio kitu cha kawaida. Kocha akai kwenye kiti. Yaani kocha wetu wazao unakuta kocha eti anakaa dakika 10 tu ashakaa kwenye kiti eti amefanya hivi kocha. Kocha wao kwetu, yani kocha kipindi cha kwanza dakika 10 hata kocha ashakaa amekuja na 4 hivi. Fadlu Davids wa dakika ya kwanza hadi 90 akai.
Kiti cha moto.
Mavambo, sit there. Posta baba. Mavambo, wewe, what are you there? Wow. Yule anapepea timu, goli likifungwa anapepea kama Antonio Conte. Yule ameshawalisha wachezaji wake, ameambukiza wachezaji wake. Nini wanasema? Wamemlisha ndimu wachezaji, wamemlisha ndimu. Bwana, sisi tunataka turejeshe ufalme wa Simba. Tumekuja hapa sisi wote ni wapya, benchi la ufundi lote jipya. Kasoro Matola tu. Si mnaona wenyewe? Ninyi ni wapya. Mavambo wetu tumekutoa kwenu Mutondo, umekuja kuisaidia Simba hapa. Tungemchukua mwingine, yule mchukua wewe Mavambo. Tumeenda Stella Abidjan tumekuchukua wewe ya inshallah wa uje usaidie Simba. Tumeenda kule Maniema, tumeenda kumchukua nani Valentine Ouma. Uje tu usaidie pale kwa Zimbwe Kipwaya, njoo usaidie, weka ujazo. Kevin Kijiji tumeenda kule Singida Fountain Gate, uje ucheze hapa. Unaelewa vizuri? Karabusha tumeenda Ivory Coast kuchukue usaidie hapa kati. Wewe Abdulrazak Hamza tumekuleta ufanye kazi hapa. Kagoma tumepambana na wale jamaa kwa ajili uje usaidie Simba turudi kwenye falme. Unaelewa? Hiyo ndio ile spirit ya kuambukizwa, spirit ndio inasema roho ya kuua. Roho ya kuua. Yaani kila wakati wachezaji wa Simba wanawaza kuua.
Okay.
Roho ya damu, roho ya kunyonya damu. Hiyo ndio roho ya kunyonya damu ile. Roho ya kunyonya damu ile. Ushawahi kwenda mahali ukakutana na jitu ndefu usiku afu muelewelewe. Alafu akamwambia mnisubiri. Ndio roho ya Simba wachezaji waliomezeshwa.
Tunakula mbio.
Sasa Azam anakunywa goli zake mbili safi kabisa, anatulia pale.
Na bado Simba
Na bado Simba anataka aendelee kucheza mpira. Ile ndio level ya fitness na intensity kwa wachezaji imekamilika kwa 100%. Hayo mambo misimu mitatu nyuma huko Simba walikuwa hawana hiyo. Simba walikuwa watamu wakiwa wana mpira. Ila wakipoteza tu mpira Simba ndio wakataa. Unasema hawa ni Mwadui au EF hawa? Hawa ni Pamba nini hawa au Mbao FC hawa? Lakini Simba kwa sasa wakiwa hawana mpira ndio wanakuwa hatari. Wakiwa hawana mpira kwa hatari. Kwa sababu kila mchezaji anautaka mpira na kuchukua mpira, atakugonga gonga atachukua. Wakiwa na mpira utawapenda, wakiwa hawana mpira utawapenda. Hao ndio Simba sasa wamekamilika. Kwa hiyo sasa hivi wanasema ukitaka kufanikiwa kwenda kupambana na bingwa, kwanza hakikisha unaondoa boriti kwenye jicho lako. Boriti la kwanza ni Azam. Ukilitoa boriti Azamu boriti, ni rahisi wewe sasa kuanza kupenya kumtafuta yule ambaye amekuwa dominance kwa muda mrefu kweli kweli kwenye ligi. Kwa hiyo mimi naiona njia ya Simba pia hata kwenda kutaka ubingwa ipo wazi. Sasa hivi wana pointi 9, wana goli 9, hawajaruhusu goli lolote, wana clean sheet 3 mpaka sasa, na ubora ni mkubwa kweli kweli kwa kila mchezaji. Ile hali inashtua watu wengine pia ambao wako pale juu, ambao walishawahi kuchukua makombe hapo mfululizo, inaanza kushtua kwa sababu wao wakijaribu kuangalia wachezaji wao wanakosa magoli ya wazi sana. Wanacheza dhidi ya Kagera Sugar wanapoteza, wanapiga wanatugua minazi. Cheza dhidi ya Ken Gold wanapoteza nafasi nyingi za wazi, butua tu buu.
Angalia utulivu wa Lionel Christian Ateba. Mshambuliaji gani anaweza akawekewa mpira kwa sasa washambuliaji tulionao kwenye ligi yetu? Ukawekewa mpira kwenye msitu wa watu. Yoro Diaby, sijui Pascal Msindo, sijui Fuentes Mendoza. Wewe Fuentes Mendoza unamfahamu vizuri wewe Morris?
Jua.
Mkolombia yule.
Lakini mambo
Jitu la mtumba. Lakini amekamatwa. Muuni kaingia Lionel Christian Ateba, mchanganyiko wa Ronaldo na Messi. Mwamba akatuliza mpira. Alafu jamaa akaja akaona wanakuja kama mbuzi wale waliofunguliwa kwenda kula mahindi, yani wale mabeki wa Azam wanakuja kama mbuzi waliofunguliwa kwenda kula mahindi. Ateba akawachukua, akaona wanakuja, akaminya, wakaenda alafu akatuliza, akaweka mpira juu. Ile ndio inaitwa, wanasema ule ndio ubora, composure, ile ndio composure, ile utulivu, composure, alafu akaweka mpira gula kushoto. Leo hii ukiniambia nani unamkompea na Lionel Christian Ateba kwenye ligi yetu, brother, hakuna. Ni mmoja sasa hivi amebaki.
Kwa mantiki hiyo, kwa wale wanaosema kwamba kwenye kikosi cha Simba hakuna mchezaji anayeanza kwenye kikosi cha Yanga.
Nani anasema maneno?
Watu wanasema bwana.
Kwamba kikosi cha Simba kile wachezaji wa Simba waingie kikosi Yanga?
Hawaingii kabisa. Kwa mfano kikosi cha Yanga kile, cha Simba kile.
Kuna mtu ongea maneno?
Kikosi cha kile cha Simba ukikichukua ukakipeleka pale kwenye kikosi cha Yanga pap, afu kikosi cha Au kikosi cha Yanga ukakitoa chote.
angalia mwenyewe.
Bwana kile kikosi bwana sio chochote, sio lolote bwana.
Au umenisikitisha sana. Tusikitike kidogo.
Bwana hamna mchezaji bwana wa Simba anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga bwana.
Kaka yule Lionel Christian Ateba. Chukua huyo Dube na Mzize wakusanye wote wawili wamchangie Lionel Christian Ateba, hawamfikie hata robo. Striker linasimama maeneo yake. Striker kazi yake sio kuzurura eti mara umeenda Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, sijui Tandale kwa nani. Unatafuta nini? Striker simama shimoni pale. Mipira itafika pale.
Mzize.
Mama, sasa Mzize ni mimi namkubali, lakini ana vitu vya kujifunza kwa Lionel Christian Ateba. Unaelewa? Sababu striker wanasema number 9 center forward.
Ongea na Mzize ambaye alikuwa anatakiwa na Wydad.
Na ni mshikaji wangu. Anajua hilo, lakini kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Ateba. Kaka, striker anahitaji kuwa na composure na utulivu.
Okay.
Sasa striker unawekewa mpira papara ya nini? Wewe angalia jana Mutale alichokifanya ile. Mutale kapewa mpira vizuri sana. Yeye anaangalia goli pale akapaisha buu. Haya, angekuwa ndo Ateba ile si goli ile. Si ni goli lingine kabisa lile. Ateba anachukua mpira katikati ya mabeki watatu wanne, hana papara. Haangalii au yuko upande gani, Mutale yuko upande gani, anaangalia wale mbuzi wanakuja wangapi. Anavuta tu, anapindua. Unaelewa vizuri?
Okay.
Yaani hiyo ndo namna ambavyo striker sio striker unakuwa kwa ajili ya kufunga. Striker lazima una skills. Yale mambo ya kina Delima tushaanza kuyasahau, tumeanza kuyaona kwa kina Lionel Christian Ateba. Delima alikuwa anaondoka na kijiji, anapima mjumbe wa nyumba kumi, sijui mwenyekiti wa kijiji, sijui nini, anapimaga wote umri. Sasa ndio huyu Ateba anajaribu kupima watu, anajaribu kuonyesha namna ambavyo mastriker watakiwa kuwa. Striker simama kwenye mstari. Simama namba 9 yako. Ukiona mpira ufiki, nenda kachukue mipira na rudi kwenye natural position yako. Sasa kuna mastriker sasa hivi pale Yanga, yule anaenda kule, yule anaenda kule. Una wapishi wa kutosha, una Chama, una Ziki, una Pacome, una Max Nzengeli brother. What unacheza? Wanasema murmuring. Why are you murmuring? Murmuring kwa maana eti huku, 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 huna utulivu. Striker simama eneo lako, wekewa mpira, weka mpira kambani. Lionel Christian Ateba ana hizo basics za kuwa striker bora kabisa kwa sasa, na Afrika hii wako wachache wa vile. Mimi naanza kukumbuka sasa yale mambo alikuwa anafanya nani anaitwa Mayele, Fiston Kalala Mayele. Yale mambo ya Mayele nimeanza kuyaona sasa kwa Ateba, kwa sababu Mayele alikuwa na utulivu. Anaweza kuondoka na kijiji chake akawatuliza akafunga, anaweza akawakimbiza akafunga, anaweza akatuliza mabeki wa timu pinzani wasitembee, yani anakaa nao tu pale juu, ana keep busy, yani kila wakati wako busy. Unaelewa? Kila wakati wako busy. Ndio haya anafanya Lionel Christian Ateba. Ana energy ya kutosha, wanasema wazungu mwamba ana skills, upokonye mipira kizembe, alafu anakufanya wewe beki Yoro Diaby ukae hapo chini, hakuna kuzurura. Ukiacha mlango wazi mwizi anaiba nyumba yako. Yoro Diaby kaa hapo, usizurure, usijitingishe, sindano itajivunjikia. Wewe nani? Mendoza, hamna kupanda. Lakini wale kina Mendoza, kina Yoro Diaby wanapokutana na timu zingine, kina Diaby wale wanapandaga juu. Sasa wakutana na Simba jana, wamefanywa wamekuwa busy kweli kweli, wako chini. Kina Mtasingwa wote wako chini. Kwa nini? Ateba. Kwa sababu Simba jana alitumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao wanaupenda zaidi. Yaani wanne, wawili, watatu, mmoja. Sasa huyo mmoja ndo akawaonyesha. Diaby kaa chini, Msindo kaa chini.
Kwenye 18.
Alafu 18 muda wote yani ni mbweha.
Mbweha, yani mbweha kwa maana kila wakati anatema udenda, mbweha Fox Striker anataka tu afunge kwenye D pale anasubiri. Sasa ni wachache wa striker waliobaki wa hivyo katika soka la Afrika, wako wachache sana. Kwa hiyo jicho la kocha Fadlu Davids niliona vizuri sana kuenda kuvunja mkataba na kumchukua mchezaji USM Alger pale. So maseka wengine wajiandae. Wajiandae, wajiandae kwa sababu mambo amekuja kufanya kazi, lakini pia mabeki pia wa timu pinzani pia wajiandae. Mnyama watu wanaweza wakawa sasa labda anajitafuta, unajua ndo story hizo.
Anajitafuta.
Mimi nawashtua usingizini Yanga Afrika. Yanga si ndo mabingwa, defending champion. Wana kila kitu, wamesajili, wana wachezaji. Wasianze malalamiko. Simba sasa hivi wanakupiga afu walalamike, hawaongei. Yaani wanajenga kikosi huko wanakupiga. Ogopa sana timu ya hivyo. Yaani timu inatafuta kikosi bora, inatengeneza chemistry, wakati wanatengeneza chemistry wanakupiga na wanaweka clean sheet. Ni hatari hiyo. Yaani zamani Simba alikuwa anatengeneza timu wanaruhusu, wanafungwa, wanatoka sare. Sasa hivi Simba anatengeneza timu kwa anakufunga. Kwa hiyo timu ile imekubali ndugu yangu, timu imekubali, timu wanayo na wanaweza wakafanya chochote kile msimu huu kwenye ligi. Watu inabidi waamke usingizini. Waache kwanza kulalamika, yani waache kulalamika kabisa, wajue kabisa watu wamekasirika, watu wameshakunywa maji ya bendera, watu wamekuja kufanya kazi. Mo anafurahi sasa hivi ameweka hela. Zamani alikuwa anafinyia hela mfukoni. Anaingia mfuko wa nyuma anafinya finya, anaangalia na huko anaenda kumchukua Duncan Nyoni. Anaangalia huko tena huko, anaangalia Perfect Chikwenda amekaaje kaaje, anamvuta wa. Anaangalia na mfuko wa kushoto umekaaje, ndio anamleta jamaa mmoja tu Peter Mdua. Huyo Peter Mdua mwenyewe hajacheza, ameishia airport. Anaangalia angalia huku sijui nini nini, sijui mara ameleta sijui oya.
Sasa kazinduka.
Sasa hivi ametafuta scout bwana, mimi nataka yoyote mnayemtaka. Elie Mpanzu chuma ameingia ndani. Bana sisi hatuna striker, hatumtaki Freddy funga funga. Yule hamna funga funga, no mafi shughuli pale. Naomba nataka tumtoe tulete mwingine. Haya, unamtaka nani bwana Fadlu? Namtaka Leonel Christian Ateba. Yuko wapi? Yuko USM Alger. Okay, shingapi? Zaidi ya milioni 500 600. Vuta leta. Chuma kimetua pale. Unamtaka nani? Elie Mpanzu nimeona amefeli kule majaribio KRC Genk tunamtaka. Okay sawa. Shingapi? Hii hapa milioni 500 sijui na kitu. Mshahara wake sijui milioni kama 27 hivyo. Leta Elie Mpanzu. Leo hii Simba wanavyojenga kikosi, wanavyoleta wachezaji ambao age yao ni vijana wote, damu changa. Niliwahi kusema siku damu za wachezaji wa Simba zikichanganya, kuna watu watakimbia, kuna watu watafutana hapa, kwa sababu kila mchezaji pale anataka afunge magoli. Yaani kila mchezaji anataka adhihirishe ubora wake. Kila mchezaji anataka airudishe Simba kwenye fomu yake. Wakichanganya, watu watakimbia kaka. Watu watakimbia na msuli kaka. Watu watakimbia. Unaelewa maneno?
Bwana, mimi nataka tumalize Hatujamaliza.
Hatujamaliza kwani? Sasa hivi afinyie hela tena mfukoni. Tajiri. Sasa hivi anatoa hela bwana. Tajiri amerudi. Hatuafinyi tena mfukoni.
Bwana, tumalize na hili sasa. Simba anaenda pale Dodoma. Ni siku mbili kabla ya mchezo. Back to back, michezo back to back. Unategemea kuiona Simba hii ambayo imecheza kwenye michezo miwili?
Dodoma mbaya zaidi, Dodoma awamu hii Dodoma ameanza vibaya. Dodoma pia waeleweke wanacheza mpira la aina gani. Unaelewa eh? Wanasuasua chini ya Mecky Maxime. Dodoma wanasuasua. Iko wazi Dodoma hawajaanza vizuri. Lakini sio garanti kwamba Simba ndo akashinde pia Dodoma. Sasa hivi kinachotokea kwa Simba ni ile spiriti ya upambanaji. Kiarabu anasema jihad. Jihadness iko juu sana wachezaji, na wachezaji wanajua unavyoshinda mechi zako za mapema raundi ya kwanza ukakusanya pointi zako zote, kwa maana ukawa unbeaten raundi ya kwanza, ubingwa unausogelea. Kwa sababu kwenye raundi ya kwanza Yanga Afrika yupo.
Kabisa.
Yanga yupo tarehe 19 Oktoba pale. Unaelewa? Kwa maana kwamba wanajua kabisa kwamba tukikusanya hawa ambao wako level ya chini, tukikusanya tukipiga ubingwa wa hakika. Wanafahamu hilo. Mbaya zaidi wachezaji wa Simba umri wao ni kama wale wachezaji wa Arsenal, na ikupa itakusaidia mbele ya safari. Unajua kwa nini Simba wanafanikiwa? Wachezaji wao sasa hivi ni vijana kama wachezaji wa Arsenal. Wewe unaona kila siku Arsenal nani yule Arteta anavyompa tabu Pep Guardiola kila siku, kila msimu. Almanusura achukue kombe, Man City anakuja anafanya ubaya ubwela, sio? Sasa ni kwa sababu wachezaji wa Arsenal ni vijana, wanaambilika. Yaani ukienda kuzungumza nao wanakusikia, wanakuelewa kile ambacho unakiongea. Ukimtuma kwenda kufanya kazi anafanya kazi kweli kweli. Naomba Odegaard ukahakikishe hatembei kabisa, kina Erling Haaland unawavuruga pale. Sawa bwana. Naomba Partey hakikisha watu hawatembei. Sasa ndo imehamia kwa Simba, vijana tu.
Hakuna wazee pale, wazee ni wachache sana. Ukiangalia kuna kuanzia 21, 21 mpaka 26 net. Lakini the rest wachezaji wote wale ni vijana. Kwa hiyo wanaambilika bana, tunataka tumpige Dodoma Jiji, tunataka tumpige sijui Pamba, tunataka tumpige Fountain Gate, tumpige Tabora, tunataka tumalize nao mapema. Hata tukikutana na Yanga Afrika tuwe tuna hesabu zetu.
Hata tukatoka sare.
Hata tukatoka sare tuna hesabu zetu vizuri. Kwa hiyo wachezaji wanaingia na ile mentality ya kupambana kweli kweli. Na hiyo ndio winning mentality ambayo Simba walikuwa wanaikosa huko nyuma. Kwa sababu walikuwepo magodfather pale. Sasa huyu mtu yuko Chama pale. Kashafanya mambo mazito pale. Kuna makocha wanakuja pale Chama ndio wanaambiwa kocha ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Simba alikuwa anapitia mengi wewe. Unajua sisi wachambuzi una muda kwa unaangalia Simba wanasema ile timu ningepewa mimi ningekuwa nawamba watu makofi mle. Yaani kocha amekuja Robertinho mzee wa watu na utege wake ametoka pale hapo Uganda tu hapo. Anaambia eti Robertinho ingie kwenye mfumo wa Chama. Who is Chama yani?
Akafanya ubaya.
Yaani Chama, yani Chama dakika 30 akatolewa na Robertinho. Akaenda uani moja kwa moja toilet. Shwa! Kasirika kweli kweli akarudi hapa mara baada hapo hajawahi kuwekwa benchi. Kawa anapangwa, si ndio? Kwa nini? Ana sauti. Yaani viongozi, yani wachezaji walikuwa na sauti hadi kwa viongozi wa juu. Mimi siwezi kukaa benchi. Saido Ntibazonkiza ameingia na mkataba wake, mkataba ule hatari sana ule. Mkataba hatari kweli kweli ule. Saido Ntibazonkiza.
Kwamba
yaani mimi Saido ameingia pale Simba wala mimi nahakikisha nacheza labda niumwe. Yaani mkataba wake Saido lazima acheze.
Hata kama akiumwa kidole yupo.
Hata kama akiumwa kidole atafunga kidole atacheza. Labda hataki yeye asicheze, si ndio? Sasa Simba ile ndio ilikuwa inapata inaletea shida hadi wanaingia nafasi ya tatu. Kwa nini? Wachezaji hawana ile winning spirit, winning mentality, upambanaji kwamba kuna kitu tunakitafuta. Wao wanajua sisi tushavuka, Chama anajua ameshachukua kila kitu kwenye ligi hii. Kama ni pesa ashakusanya sana mkwanja, si ndio? Hakuna hadai chochote. Saido ameshacheza Ufaransa kule. Anajua yeye ni godfather tu. Anapoteza mpira, hawaumii, anacheka. Sasa hivi wachezaji wa Simba ni vijana ambao ukiwaambia kitu wanaenda wanafanya kazi kweli kweli. Yaani winning mentality wachezaji wana hiyo. Jihadi kweli kweli. Wanapoteza mpira wanaenda kufuata mpira. Usipofuata unaambiwa kwa nini ufuati mpira? Yaani wote wanarudi nyuma, Kibu anarudi nyuma, Mavambo anarudi nyuma, sijui Kagoma anarudi nyuma, sijui nani, alafu wanaondoka wote vup mbele. Kwa hiyo hiyo itawasaidia sana Simba na Simba mpya inajengwa. Naona kabisa kwamba ule ufalme wa Simba unaanza kurudi sasa. Kwa sababu Yanga wa moto, Simba wa moto. Hapo ndo patamu. Kwa sababu zamani ilikuwa Yanga wa moto alafu Simba wanatia huruma. Sasa Simba wa moto, Yanga wa moto, tukutane mpira kati pale. Bwana asante sana.
Bwana fresh.
Tuondoke bwana.
Bwana ni Friji Bovu huyo amefunguka mazito hapo kutokana na kile ambacho tumeshuhudia kwenye mchezo wa jana wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Bwana, una kipi ambacho unachoweza kuchangia? Comment yako inahitajika hapo, lakini kama wewe uko against na Friji Bovu anakuambia lete fact. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Liko na hii ni Kishamba TV.